Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam iliingia mkataba na shirika la NSSF kwa mkopo wa shilingi bilioni 10 kwa ajili ya ujenzi wa jengo hilo, mkataba uliofanywa kwa nyongeza ya mkopo wa shilingi bilioni 2.14 na kufanya mkopo huo kuongezeka na kuwa shilingi bilioni 12.14. Hata hivyo, makabidhiano ya jengo hilo yalipofanyika na NSSF kwa Jiji la Dar es Salaam mwaka 2010, gharama za ujenzi wa jengo hilo zilikuwa ni shilingi bilioni 12.14, ambapo kwa sasa deni hilo limeongezeka na kufikia shilingi bilioni 40 kutokana na kutolipwa kwa wakati.
Kwa kuwa halmashauri imejiridhisha kwamba haina uhakika na uhalali wa deni lile, inapenda kuujulisha umma wa Dar es Salaam kwamba sasa NSSF walichukua jengo hili waliendeshe ili warudishe fedha zao na baadaye sisi waturejeshee jengo hili baada ya kuwa wameshajilipa fedha zao. Kwa upande mwingine, halmashauri haihusiki sana na haikusimamia lile jengo wakati wa ujenzi. Ndio tatizo kubwa lingine lilijitokeza. Mtakumbuka kwamba wanahabari, jengo hili limejengwa na NSSF tu. Sisi wakati wanalijenga hatukuwa sehemu ya ujenzi.
Mstahiki Meya wa Jiji la Dar es Salaam Isaya Mwita amesema halmashauri yake haitahusika na usimamizi wa fedha zilizokopwa na kuifanya halmashauri hiyo kushindwa kuthibitisha gharama rasmi zilizotumika.
Tumeshafanya mazungumzo sana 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 na tumeomba vyombo vingine vitusaidie, lakini hakuna hata mmoja ambaye anataka kuingilia mgogoro huu. Kwa ndio maana nasema kupitia vyombo vya habari, waziri mwenye dhamana Mheshimiwa Simbachawene atusaidie pamoja na waziri wa fedha. Sisi kama jiji, hili jambo haliwezekani. Haliwezekani. Kama itawezekana, NSSF wachukue jengo hili waliendeshe. Waliendeshe kwa sababu kile tulichokuwa tumekubaliana mwanzoni kwa ile tentative agreement ya kwanza, tulisema wao wajenge vizimba 10,000. Hawakujenga vizimba 10,000, walijenga vizimba 4,000. Tulisema watajenga floor 5. Hawakujenga floor 5, walijenga floor 4. Sasa mazingira hayo yanatulazimisha sasa tuone kwamba kuna mambo ambayo yaliendelea ambayo kimsingi hayakuwa mazuri.
Meya huyo ameiomba serikali kuu kuingilia kati suala hilo linalosababisha utata kutokana na kutowekwa wazi kwa mikataba ya ujenzi wa jengo hilo linalodaiwa kiasi cha shilingi bilioni 40, deni ambalo linadaiwa kutolipika na halmashauri hiyo. Grace Semfuko, Star TV, Dar es Salaam.